Tech Updates, Fuse Technology 101. Naitwa DJ Smart 255, unaweza ukanifollow on Instagram DJSMA255. Najua either unaniangalia kupitia Instagram, either unaniangalia kupitia YouTube, na wengine huenda kama mmeshare hizi kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Instagram wameweka option ya kurepost, iko kwenye hatua ya majaribio. So very soon, kama vile ambavyo tunatumia applications za kurepost, very soon tutaweza kurepost kwenye simu zetu. Actually, hizi application nyingi za kurepost sio salama, na mimi zishawahi kunisababishia matatizo makubwa, almost bado kidogo nipoteze account yangu, na wala sio siku nyingi, kama wiki mbili zilizopita. Ni habari njema kwa Instagram kutuwezesha kurepost directly kutoka Instagram yenyewe. Ni kama ilivyokuwa retweet, itakuwa exactly the same kwenye upande wa Instagram. YouTube wanataka kuleta balaa fulani hivi. Wanafanya majaribio au wana mpango lakini haijawa confirmed wa kufanya 10 unskippable ads. Unajua unapoangalia mara nyingi ziko format hizi kwenye Facebook na vile vile YouTube. Unaweza ukawa unaangalia afu katikati unachokiangalia inakuja matangazo. So mara nyingi sana unatakiwa usubiri kama sekunde 5 mpaka 10. Utabidi uangalie matangazo 10 bila kuskip, bila kuyaruka. Snapchat now wanaleta option ya kuwa na Snapchat kwenye kompyuta, sio kwenye simu tu, ambayo ni habari njema. Wengi wapenzi wa Sony wanajulikana kwa watu ambao wanatengeneza vifaa vya hali ya juu, premium devices. Na Sony kwenye PS5 walianzisha storage yao SSD ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya PlayStation. Na wataalamu wengi au reviewers wengi au critics wengi walitegemea kwamba itakuwa ni strictly au ni maalum kwa ajili ya PlayStation, lakini wametangaza kwamba wana mpango wa kuingia rasmi kwenye biashara ya SSD. Na kusema kweli iko vizuri sana. Kutakuwa kuna option ya 1 terabyte, 2 terabyte mpaka 4 terabyte. Iwapo itakuwa released kwa specification ambazo zipo, kwa sababu inatumia mfumo wa PCI 5.0, itakuwa ina kasi kuliko hata ile SSD ambayo tuliongelea kipindi cha nyuma ambayo ni ya Samsung Evo. Itakuwa ina read and write speed ya kasi ya juu sana. Kwenye read itakuwa ina speed ya 9500 Mbps na kwenye write itakuwa inacheza kwenye 8700. Kwa hiyo itakuwa ina kasi ya hali ya juu sana. So ni habari nzuri kwa Sony kuja kurelease hizi SSD zao ambazo zilikuwa ni maalum kwa ajili ya PlayStation. Sasa hivi biashara nyingi, majumba mengi, watu wengi sana wameweka CCTV camera, mifumo ya CCTV. Na kampuni ambayo iko top au inaongoza ni Hikvision. Ni kampuni ya China ambayo inaongoza China na kwingine duniani kwenye upande wa CCTV ambazo zinatumika na consumers. Hawa huwa wanatumia chip za AMD na Nvidia, lakini kutokana na vita vya kiuchumi AMD na Nvidia wamepigwa marufuku kuweza kusupply chip hizi kwa Hikvision. Inachomaanisha ni kwamba kuanzia mwaka 2024 kama hawatai sort out, Hikvision ataathirika sana na ubora wake, kwa sababu Nvidia wanatoa moja ya chips bora zaidi kwa sababu ya artificial intelligence au deep learning. Nvidia wana chip ya DGX1. Hii chip ni maalum kwa ajili ya deep learning supercomputer. Inakuwa ni kompyuta ambayo unaweza ukaifundisha, kwa maana kwamba unaweza ukaipa picha ya DJ Sma, ikachukua picha yake ikaianalyze, sehemu yoyote atakayokatiza DJ Sma inaweza ikamdetect. Na kusema kweli ni ngumu sana kuja kupata alternatives ya hizi chip, kuja kupata mbadala wa hizi chip. Kwa hiyo iwapo Hikvision na serikali ya China hawataweza kusort hili tatizo, then wataathirika kwa kiwango kikubwa. GoPro wametoa GoPro 11 na pamoja na GoPro 11 mini. Tofauti za 11 na 11 mini ni nini? Kila kitu kimefanana kasoro GoPro mini haina vioo. Utahitaji kutumia simu yako kwa ajili ya kuinteract nayo. Kuna kitu gani cha muhimu kufahamu kuhusu GoPro Hero 11 na 11 mini? Ina 27 megapixel camera, ina 10 bit color, ina uwezo wa kurekodi 5.3K resolution at 60 frame per second na ina uwezo wa kurekodi 4K at 120 frames per second. Ili kuelewa frames per second ni nini, na kuwekeni hii video fupi itakurahisisha kuelewa. Na faida yake ni kwamba kadri ya frames per second zinavyozidi, ina maana slow motion yake inakuwa ina ubora zaidi. Vile vile itakuwa ina 8.7 na 16.9 aspect ratio, itakuwa ina auto boost for smooth video.
GoPro ana teknolojia ambayo inarahisisha kwamba unapokuwa kwenye pirika pirika nyingi au mitikisiko mingi, ina uwezo wa kurekodi video katika hali ambayo imenyooka au very smooth video. Vile vile kwenye GoPro 10 kulikuwa kuna Enduro battery ambayo ilikuwa ni optional, lakini sasa hivi itakuja as standard. Bei zikoje? GoPro Hero 11 itakuwa ni $500 na Mini itakuwa ni $400, lakini una uwezo wa kupata kwa $300 na una uwezo wa kupata kwa $400. Why? Hii $100 inatumika kwa ajili ya subscription. Na subscription faida yake ni nini? Unapata unlimited cloud backup. Kwa hiyo picha zako zote zinakuwa backed up kwenye GoPro Cloud bila kiwango. Fuse Tech Updates. Kama una maswali yoyote, kama una jambo lolote unahitaji ufafanuzi zaidi, tukutane kwenye comments Instagram, tukutane kwenye comments YouTube, tukutane DM ukiwa na chochote, tukutane hapa. Fuse Technology 101 ni DJ Smart 255. You can follow me on Instagram, DJ Smart 255, only on SNS.